Mpenzi mtazamaji wa Ga Power TV, mimi naitwa HBOG na kwa siku ya leo kabisa nipo kwenye exclusive interview na Nandy wa Kempu. Kutokana na kile kitu ambacho anakuwa anakifanya mara kwa mara, atakwenda kukiongelea kwa upande wake. Nandy, ni aje?
Safi.
Mzima lakini umepoa
Mzima. Ah, mi sijapoa. Mbona mmenikuta nipo kwenye furaha?
kabisa eti.
Yeah.
Okay, labda tubaki hapo hapo kwenye furaha, labda imesababishwa na kitu gani zaidi?
Ah, mi na furaha kwa sababu dadangu amejifungua.
Okay.
Na sasa hivi tuna sherehe nyumbani kwetu. Najua mmeona wenyewe.
Kabisa eti.
Yeah.
Amejifungua mtoto gani?
Wa kike.
Wa kike.
Mm.
Ni hatari. Kwa leo tunavunja vyupa kabisa. Tunatumia pombe aina gani?
Aina zote zipo.
Serengeti Lager
Aina zote zipo.
zote.
Yeah.
Kwa hiyo unapenya na zote?
Ambayo utataka tu. Ni wewe.
Okay. Yeah, labda kwa upande wako unazoea sana kutumia pombe aina gani?
Ah, mi sio mtumiaji wa pombe.
Hasa kwenye sherehe kama hivi labda
Ah, mi situmiagi pombe.
watumiaji pombe.
Mm.
Labda kwa sababu gani ambayo inakuwa inasababisha usitumie pombe?
Ah, mi sitakagi tu.
Na utakaje tena?
Yeah.
Yeah. Nandy kama Nandy, kwa sasa hivi unaitwa Nandy wa Kempu na jina lako limekuwa ni kubwa sana. Kabla ya jina lako kuwa kubwa, kitu gani ambacho ulikuwa unakifikiria kabla hujakuwa na title kubwa kama hii?
Ah, mi nilikuwa nafikiria usanii tu.
Okay.
Yaani hakuna kingine kitu ambacho nilikuwa nafikiria zaidi ya usanii.
Zaidi ya usanii.
Eh.
Kwa hiyo kabla hata hujakuwa na title kama hii ulikuwa unafikiriaga kuja kuwa msanii?
Yeah.
Yeah, kuna tetesi zinazosema kwamba hadi kufikia muda huu hapa umejihusisha na masuala ya mziki na sasa hivi kuna nyimbo ambazo unazitoa, ni kweli au?
Ni kweli.
Okay.
Yeah.
Channel yako inaitwaje labda?
Hey, channel yangu.
Yes.
Mi nilikuwa naimba kwenye kundi la Piscal Music. Channel yangu ilikuwa channel Bin Saze. Ila kwa sasa hivi mi ni mgeni kwenye kundi lingine.
Kwenye kundi lingine.
Yeah.
Kwa hiyo mlianza kama wasanii wangapi kwenye hiyo kundi yenu?
La Piscal.
Yes.
Watu wawili tu, mimi na Singomaza.
Wewe na Singamaza.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa hivi mmetengana au?
Mi ni mgeni kwenye kundi lingine, naye jana tu tulikuwa nani Kasako TV pale, walikuwa wananitambulisha.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo anatambulishwa kwenye kundi lingine pia.
Yeah.
Sasa wewe kundi imekaaje? Maana nyinyi wawili mlikuwa mko pisi sana na mlikuwa ni watu ambao mko na karibu sana na nini. Ilikuwaje hadi mkafikia kutengana na kila mtu akajikuta kwenye kundi lingine tofauti na lile ambalo mlianza nalo?
Hamna, kule bosi alikuwa anazingua sana.
Okay.
Yaani alikuwa anazingua sana. Sasa mimi nikapata bahati nikahitajika kwenye kundi lingine.
Okay.
Mimi nikaenda kule, Singomaza akabaki peke yake.
Okay.
Naye siku hizi mbili naye akapata kundi. Sasa hivi ndio tunaenda nazo hivyo.
Okay. Kwa ambaye alikuwa kwanza kutoka kwenye kundi alikuwa ni wewe.
Mimi
Labda kitu gani ambacho mashabiki wako ambao walikuwa wanakufuatilia kwenye lile kundi la, umesema lilikuwa linaitwaje tena?
Piscal Music
Piscal Music ya. Kwenye lile kundi la Piscal Music kuna nyimbo ambazo mlikuwa tayari mshazitoa au mlikuwa bado?
tulikuwa tumeshatoa.
Okay. Na nahisi kuna mashabiki ambao walikuwa wamewafuatilia sana kule na ambao walikuwa wamewakubali. Sasa kutokana na kutoka kwako wewe, labda kuna kitu ambacho hakijui ambacho kinaweza kikawa kama sababu ya wewe kutoka, ambacho pia wangetamani uweze kuambia hapa kupitia Ga Power TV.
Mimi nitoka tu kwa sababu ya bosi alikuwa anazingua sana.
Yeah. Huo uzinguzi labda ndo tungetaka kuitaje. Uzinguzi kiaje labda? Pesa au kuna kauli kauli fulani hivi ambazo wao kuzichukulia poa na nini?
Sasa ilikuwa wakati tunaenda studio, tunaenda kutoa audio, tunaenda kurekodi audio.
Yes. Okay.
Tukija tunakuja kukaa tunahitaji kutoa video.
Yes.
Sasa bosi anatuzungusha, mara kesho mnaingia location, mara hivi mnaingia location, tunakaa tunasubiri, anakaa anatuzungusha kama watoto wadogo.
Okay.
Tena kauli mbaya mbaya, na mimi sikutakaga hivyo, nikaona nitoke tu.
Ukaona utoke.
Yeah.
Yeah. Nandy wa Kempu kama Nandy wa Kempu ndo jina lako ambalo limetrend. Labda tofauti na Nandy wa Kempu, mtani kwako hapa wanakufahamu kama nani?
Lilian.
Lilian.
Yeah.
Mbona jina zuri? Kwa nini hakuamua kutoboa na Lilian?
Lilian. Watu walitaka kuniita tu Nandy, Nandy.
Okay.
Yeah, sijaanza kuitwa Nandy sasa hivi.
Okay.
Bado kinda.
Kabisa eti.
Mm.
Labda unahisi kitu gani ambacho kiliwaconvince watu na wakaamua kuanza kuita Nandy?
Walianza kuniambia tu namfanana Nandy.
Okay.
Nandy mpaka kaanza kuniita Nandy na mpaka nimekuwa hivi.
Kabisa.
Yeah.
Kwa akaona ule upepo usiuache uende zake.
Acha uende tu hivyo hivyo.
Kabisa.
Niwaridhishe.
Okay.
Yeah.
Yeah, Nandy imekaa hiyo.
Imekaa.
Kabisa eti.
Mm.
Yeah, labda tuongelee swala zima la Singomaza ambaye ni jamaa yako pia na wewe pamoja ni watu ambao kidogo mna ukaribu sana. Kitu gani ambacho ni cha mwisho ambacho kiliwafanya mkae muda kabisa mmenuniana na nini, yani no kuongea, ambacho nakikumbuka?
Kuongea na nani? Mbona tunaongea sana tu.
Ya, labda ni changamoto gani ambayo iliwahi kutokea kati yenu nyinyi wawili? Maana unajua tu mnaweza mkawa mko na ukaribu na ni marafiki, lakini kuna zile changamoto za hapa na pale, kuna kauli zinaweza zikawa zimepishana na nini. Mara mwisho ilikuwa ni lini mkawa mmenuniana?
Hamna, hatujaniana.
Bado kabisa.
Yeah.
Yeah. Kwa sasa hivi watu wategemee lini ambao utaachia ngoma yako kwenye hili kundi mpya? Kwanza linaitwaje?
Bad Boys Music.
Bad Boys Music. Ndani hatari.
Ni hatari sana.
Yeah. Kwa upande wa wasanii wa kike wa hapa kwetu, Dogo Zuu ni kama vile ameshikilia namba pale. Je, ule upepo kweli utaweza kumpindua au tunafanyaje? Naona kabisa sherehe imenoga, imenoga kabisa. Lakini pia mpenzi mtazamaji wa Ga Power TV, Nandy wa Kempu, vibe ni la kutosha kutokana na issue ambayo aloizungumzia hapa ni kwamba sister yake amejifungua. Umesema amejifungua mtoto wa kiume wa kike tena?
Wa kike.
Mtoto wa kike, ko ndo furaha ambazo tunazomuona nazo kama hivi. Lakini pia Nandy kama Nandy, kuna kauli ambayo ningetaka pia uweze kuiweka clear. Kuna watu wengi ambao wanadai kuwa Dogo Zuu ameshikilia namba kwa sasa hivi, yani namba moja pale on trending. Tofauti na wasanii wote wa kike wa hapa kwetu. Sijui wewe unaonaje? Je, utaweza kumpindua pale alipo au?
Kila mtu anajiamini. Mimi najiamini.
Okay. Yes.
Ya, najiamini kwa kila kitu na kwa kila ambacho nafanya.
Yes.
Ya, najiamini.
Kabisa eti.
Inaweza na useme tu nimeanza, bado mwanzo.
Okay.
Na najua watu wengi wananifahamu sana, wananisikiliza sana.
Kabisa. Okay.
Nikipita napita tu.
Okay.
Useme tu bado tunaanza.
Bado unaanza. Ila imani ipo.
Kazi, imani ipo.
Kweli mapinduzi yatafanyika?
Yatafanyika.
Da. Hatari sana. Unawaandalia kitu gani mashabiki zako ambao wamekupokea kwenye hili kundi mpya?
Mimi nawaandalia ngoma mpya.
Okay.
Yaani ngoma nzuri sana tu.
Kabisa.
Ya.
Na kwa uwezekano pia wa kushirikiana na Singomaza kwenye hili kundi ambalo mmelifungua
Hamna, walinihitaji mimi tu.
wewe peke yako?
Ya.
Kwa uko mwanamke mmoja tu au uko vipi?
Sasa hivi tupo wanawake wawili.
Okay.
Ya.
Yeah. Labda turudi kwanza kwa upande wako. Nandy kama Nandy, brand yake ni kubwa sana mtandaoni, mtaani pia. Labda hapa mtaani kwenu ni kitu gani kingine ambacho unakuwa unakifanya tofauti na jinsi watu wanavyokuchukulia mtandaoni?
Mimi nakuaga kuaga zangu hivi tu.
Okay.
Nakuaga simple.
Okay.
Mtu wa watu sitakagi kuongea sana.
Kabisa.
Ya.
Yeah. Leo kwenye sherehe lakini hatujatupia zile pamba kali, maana mara nyingi sana kwenye sherehe unakuwa unaonekana na utofauti fulani hivi, muonekano nini, vazi au bado?
Ni nyumbani kwetu hapo, si unajua tena. Nyumbani kwetu sitaki kuvaa hivyo. Mimi ni kucheza tu.
Kucheza.
Ya.
Kwa hiyo unacheza kwenye mchiriku tu kawaida?
Nacheza kawaida tu.
Da, hatari sana. Kwa hiyo hakuna changamoto zingine ambazo unakuwa unakutana nazo kama msanii kwenye kucheza kwenye michiriku na nini, kauli zile mbovu mbovu kutoka kwa watu wengine?
Hamna, labda niwe nacheza nani vitu vya aibu.
Okay.
Ila nacheza na jiheshimu.
Okay.
Mwenye si angekuwa mtu mwingine mngenikuta nimeshakuwa mchafu, nimechafuka, ila mmenikuta niko poa.
Kabisa. Kabisa eti.
Yeah.
Ya, vizuri sana. Labda kitu gani ambacho pia ungetamani kuambia mashabiki wa Ga Power TV kutokana na kazi zako na nini?
Mimi cha kuambia tu wakae mkao kula.
Okay.
Kuna ngoma yangu nimetoa na Wizgenge.
Okay.
Ya siku hizi tu mbili tatu tunaenda kushuti video.
Okay.
Na bado kuna zingine tunaingia studio siku hizi mbili tu.
Kabisa eti.
Yeah.
Lakini pia ukaribu wako na Wizgenge unaleta ukakasi sana kwa watu. Labda kuna kitu kipo kati yenu. Vipi imekaaje nayo?
Mimi nilianza kuwa na ukaribu na Wizgenge kipindi mimi natoka na Aratoni.
Yes. Okay.
Ya, ndo tulianza kuwa na ukaribu na mpaka hivi
Ukaribu unaendelea.
unaendelea tu.
Kwa ni kama shemeji yako au anko?
Ni kama tu tuseme tu kama mshikaji, kama msanii mwenzangu tu.
Kabisa. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo na Aratoni yameishia wapi hadi kufikia muda wao hutaki tena kuyaongelea?
Sitaki kuyaongelea, yalipitaga haya.
Yalipitaga. Kwa sasa hivi shemeji yetu nani?
Sio kuweka public.
Sio kuweka public.
Sitaki mumjue.
Kwa sababu gani? Au unahofia watakuibia?
Sitaki mumjue. Hata kama mimi najiamini sana.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Kwenye mapenzi, hapana, hakuna ambaye anaweza kaniibia.
Kabisa.
Yeah.
Da, ni hatari. Nandy wa Kempu kama Nandy wa Kempu ni piskali. Unahisi labda unaitwa piskali kutokana na vigezo gani ambavyo uko navyo?
Cha kwanza, mimi ni mzuri.
Cha pili na mvuto wangu, nikivaa napendeza, nikipita kila mtu anapiga salute.
Okay. Okay. Da kabisa eti.
Yeah.
Da kwa wewe ukimtaka mume wa mtu yeyote yule, yani una uwezo wa kumchomoa.
Naweza nikamchomoa.
Da.
Kwani mume wa mtu sumu?
Mume wa mtu sio sumu eti.
Cha peke yako kaburi unaambiwa, hata kaburi siku hizi tunachangia.
Da.
Yeah.
Hatari sana. Ya, neno moja la mwisho nifunge kipindi chetu Ga Power TV.
Mimi cha kuambia tu wasisahau kusubscribe, kulike na kucomment TV yetu ya
Ga Power TV. Ga Power TV.
Ga Power TV.
Okay.
Sio tena nani.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Ga Power TV kwa muda ambao umetupatia, nimeshukuru sana, na ikiwa ndo mara kwanza unatembelea chaneli yetu, subscribe, like, comment na kushare, utakuwa umetisha sana. Asante sana kwa ambaye umeshadondosha comment yako kutokana na mada ambayo tulikuwa tunaizungumzia hapa. Nilikuwa napiga mastori kibao na Nandy wa Kempu na yupo kwenye vibe la kutosha kama jinsi unavyoona. Maskani kwao kuna bonge la sherehe. Sister yake amejifungua mtoto wa kike. Kondo kama hivyo.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.